Kwingineko, cheche za maneno zinaendelea kushuhudiwa kati ya wafuasi wa chama cha Jubilee na wapinzani wao wa chama cha Mashinani, huku mwanasiasa Kiprop Bundotich ama Buzeki akijiunga na chama cha Mashinani. Martin Kosgei na taarifa hiyo kwa kina.
Ni cheche za maneno zilizoanza siku ya Jumamosi wakati wafuasi wa mfanyabiashara na mwanasiasa Kiprop Bundotich maarufu Buzeki walipozuru kwa kiongozi wa chama cha Mashinani Isaac Ruto.
Rift Valley tumekuwa tukisikia wengine wanasema ati hapa ni eneo la chama fulani. We want to go into the next election and going forward with the free political space. Hatutaki mtu yeyote, kama mtu anakuja kutulazimisha tutapambana na yeye directly, hatutawacha sasa. Mambo ya kutisha watu tumesema hapana.
Matamshi ya Ruto yakionekana kuwatia kiwewe wafuasi wa Jubilee ambao wanadai matamshi hayo yanamlenga naibu wa rais Daktari William Ruto.
Sisi kama wakazi wa Bonde la Ufa, hasa watu wa Bomet, tuko nyuma ya Daktari William Samoei Ruto kama vile tumesimama na yeye tangu 2002 mpaka wa leo.
Man enough. He's not supposed to come to Bomet to bring politics of division that he has been doing in Uasin Gishu. His Excellency Deputy President is commanding the politics of Bomet and the entire Kalenjin.
Isaac Ruto bado anashikilia kwa chama cha Mashinani akijatangaza msimamo kuhusu siasa za 2012 huku akidai ni chama kinachoendelea kukita mzizi kote nchini. Martin Kosgei, runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Bomet.